Work together with the communities.
The number of families displaced by the rising waters of Lake Naivasha has hit 4,000, with fears that the numbers could rise due to the ongoing rains. Now, local leaders are now challenging the government to declare the crisis as a national disaster as more families continue to face the full wrath of nature. This came as Nakuru County government moved in to provide transport to poor and vulnerable families to relocate to neighboring estates. Since the year began, water levels in the lake have been rising gradually, but the situation has worsened in the last 3 months, flooding homes, latrine schools, churches, and even a police post. According to former head of the Government Delivery Service, Peter Mbae, there was a humanitarian crisis.
Hapa leo Kihoto, nataka kutangaza hili janga ni janga la kitaifa. This is a national disaster. Si lazima watu wakufe, si lazima watu wakufe ndio watu wakuje hapa na madege.
This is a time that we have had a very serious disaster. Watoto wamefunga shule, takriban familia 1200 zinaishi hapa, na wakiishi hapa ni kumaanisha watoto ni wengi zaidi. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo.
Watu wanahama for the last like 2 months, eh? Watu wamehama kama 1000 wenye walikuwa affected, but kulingana vile mvua imekuwa inanyesha kwa siku ambazo zimepita, sasa tunaongea kama watu ambao 4000 ambao wako affected.
Sina mshahara, ninahitaji, ninalipangwa 10,000. Mahali penye ninaenda kupata nyumba, ninapata nyumba ya 20,000. Lazima nyumba ya 10,000, nyumba unaambiwa unalipa 10,000. Deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Na mimi ninalipwa, mimi ni mtu wa maua, mimi ninalipwa 10,000. Sijapata pesa ya transport.
Well, that story leads us to a short commercial break. But before we do, let's take a look at tomorrow's edition of The Standard. The headline